Yaani kipindi hiki nimekuwa pia nikizungumza na wengi wanaonipigia simu kwamba kumekuwa kuna shida kwenye eneo la usafi. Kuna shida kwenye eneo la usafi. Yaani wanaume kadhaa wanazungumza jinsi ambavyo wanawake tumekuwa wachafu. Nyumba ni chafu. Yaani mwanaume ananieleza wakati mwingine mpaka mtu unajisikia vibaya, saa nyingine hadi unaona aibu. Anasema yani kabla sijaondoka kwenda kazini naamua niamke saa 11, kazini natakiwa saa 1. Niamke ili nipige deki jikoni kwa sababu nimenunua gesi, jiko zuri, lakini mke wangu akipika pale kwenye gesi jiko litakuwa chafu, hadi jioni kirudi nalikuta chafu. Nakuta vyombo vichafu, vyombo vilivyotumika vichafu viko hapo kwenye sinki, mpaka chakula chenyewe saa nyingine nakosa hamu ya kula. Nitakuta nguo za mtoto chafu ziko chini ya kiti, zimesukumiwa huko, nguo ambazo mtoto alijisaidia, nyingine mpaka zimekaukia huko. Kwa hiyo mwanaume ananiambia naamka mapema asubuhi ili nipige deki jikoni, vyombo nivipange vizuri. Nikimaliza kupanga vizuri, nimepiga deki vizuri, nimepanga, mke wangu anaamka hiyo saa 12:30 kabla sijaondoka kwenda kazini. Namwambia sikiza mke wangu, naomba hivi vyombo nimevipanga, utakapovitumia uwe unavirudisha, ukishatumia osha, rudisha, kirudishie kama kilivyokuwa. Lakini bado atakavyorudi jioni anakutana na vyombo vimevuruguka, viko hapo, vyombo vichafu alivyotumia kula chakula yeye, na ana mtoto mmoja tu. Kaisha vivurugua, kaisha viweka hapo vichafu. Uchafu wakati mwingine mwili wetu wenyewe, yani mtu toka asubuhi uliamka, basi ndio una mtoto mmoja hapo, huyo mtoto mmoja jamani, mtoto mmoja peke yake jamani, kazi kweli zinazidi hivyo? Ndio umekosa hadi muda wa kuoga jamani. Ni muhimu sana tutunze usafi. Tutunze usafi. Mwanaume ananieleza jinsi ambavyo anashindwa hata kula chakula kilichopikwa kwenye hilo jiko. Ndio hapo hapo tena mtu anaweza akashindwa kula chakula hata chumbani. Kitamshinda kama mazingira yako machafu. Tunahitaji kuwa wasafi. Tena mimi huwa napenda kuwatia moyo. Unajua mwanamke unatakiwa kula vitu sahihi. Usisahau kula karafuu. Usisahau kutafuna karafuu. Tafuna karafuu, chukua hata punje tatu tu. Ukikaa siku mbili tatu katikati ya wiki, chukua tena punje tatu. Ni chungu kidogo, kwa hiyo ukiziweka mdomoni zitafune kwa taratibu kabisa, kama una haraka nazo, kama unakula bablish vile, ili usisikie ule uchungu, lakini uitafune ishe. Ukitafuna katikati ya wiki, kutafuna mwisho wa wiki, inasaidia sana. Wewe jaribu tu, alafu utakuja kuniambia. Inasaidia sana kujikuta kwamba basi hata ukifanya ule usafi wako sasa, umeoga vizuri asubuhi, umeoga vizuri jioni, we baada ya hapo angalia hata nguo zako, utakuta haziwezi kuwa na harufu ya aina yoyote. Nguo zote hata za ndani ziko vizuri, kwa sababu karafuu ina tabia ya kutengeneza yale mazingira yakae vizuri, ili kusiwe na aina fulani ya wadudu ambao wakati mwingine wanaleta zile harufu zingine ambazo hazihusiani, zimeongezewa na mazingira ambayo hao wadudu wanatengeneza. Kwa hiyo tafuna na karafuu pamoja na huo usafi. Hebu anza basi, fanya bidii, fanya usafi. Tena basi wakati mwingine mume anakuonya kwamba mke wangu, naomba basi uongeze usafi, unamwambia unagubu maneno kibao, basi mimi naondoka. Jamani, hebu tubadilike wanawake wenzangu.